Baada ya kusuasua kwa takriban miaka 7, hatimaye serikali imekamilisha ujenzi wa kituo cha polisi kata ya Nyegezi jijini Mwanza, huku hatua hiyo ikitarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa wimbi la matukio ya uhalifu yaliyokuwa yakiwakumba wananchi wa eneo hilo. Wakieleza hali iliyokuwa kabla ya kuwepo kwa kituo hicho, baadhi ya wananchi wamesema eneo hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali za kiusalama ikiwemo visa vya uporaji na baadhi ya wanawake kubakwa.
Mimi naitwa Paskari Mnyaga Joseph, ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa wa Nchenga. Wakati tunaanzisha kuweka wazo la kituo cha polisi hapa Nyegezi, kulitokana na sababu moja ya msingi. Baada ya kuiona hiyo sababu iliyojitokeza na wananchi wakaanza kupata matatizo hasa ya kupigwa nondo, ndio ilikuwa chimbuko kubwa la kuanzisha wazo la kituo cha polisi. Kuna baadhi ya wananchi walifariki kutokana na mashambulizi ya upigaji wa nondo yaliyojitokeza kipindi hicho. Kwa hiyo tukakaa kikao cha kamati ya maendeleo ya kata chini ya mheshimiwa diwani aliyekuwepo. Ingawaje katika kikao hicho diwani alisafiri, mimi kama mwenyekiti wa eneo niliweza kukiongoza hicho kikao. Lakini tuliwashirikisha hata viongozi wa kituo cha polisi, tulimshirikisha RPC ambaye alikuwa mlezi, na tuliwashirikisha wadau hasa wafanyabiashara wakubwa katika kata ya Nyegezi. Kwa hiyo ndipo tulipoanzisha kamati iliyoandaliwa na ndani ya wale viongozi waliokuwepo, tukapata kamati ya uendeshaji wa ujenzi wa kituo cha polisi. Baada ya hapo tulishirikiana sana na RPC aliyekuwepo ndugu Msangi, na ndipo tukishirikiana na OCD aliyekuwepo kipindi kile na mkuu wa wilaya, ili kuondoa adha. Hasa huwezi kuongoza wananchi kama usalama wa wananchi haupo. Ili uwaongoze wananchi, kwanza uangalie usalama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye kituo kimefunguliwa. Hii itasaidia wananchi wa kata ya Nyegezi pamoja na mitaa na kata zingine jirani ambazo zitafaidika na uwepo wa kituo cha polisi hapa.
Kwanza nafurahi sana kuona kituo hichi kinafunguliwa kwa sababu uwepo wa kituo hichi utatusaidia kuepukana na uhalifu sana. Kwa mfano katika nyakati zilizopita, muda uliopita, ndio kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo wananchi walizipitia kutokana na ukosekanaji wa kituo. Kwa mfano uhalifu ulikuwa mwingi, mabinti walibakwa, shughuli mbalimbali za kiuchumi zilishindwa kuendelea kwa sababu watu waliogopa kufanya kazi muda wa usiku. Uwepo wa kituo hichi utatusaidia sana kupingana na wahalifu mbalimbali ambao wanaweza wakaja mahali hapa kufanya uhalifu, kwa mfano wezi na vibaka. Pia itatusaidia sisi hata watoto wa kike kutembea wakati wowote kwa sababu tutajua tuna ulinzi wa kutosha na utakaotusaidia sisi kutulinda dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema ujenzi wa kituo hicho ni moja ya hatua ya serikali kusogeza huduma za kiusalama karibu na wananchi.
Vituo vya polisi vina madaraja. Hiki ni kituo daraja la B. Ni kituo kikubwa chenye hadhi ya kama vituo vingine vya wilaya. Kuwepo kwa kituo hiki na vituo vingine ni mpango ambao umefanikiwa wa kusogeza huduma za kipolisi karibu na wananchi. Kwa hiyo basi, Jeshi la Polisi tunaomba ushirikiano wa wananchi kutoka kata zote hizi na maeneo mengine jirani ili kuzifanya kazi zetu kuwa rahisi. Lakini kwa upande wa wahalifu, nitoe wito kwao watafute shughuli nyingine halali za kufanya. Mambo ya kusema wakimbie hapana, kwa sababu utakimbia Ilemela, utaenda Nyamagana, utakutana na askari. Utakimbia mkoa wa Mwanza, sisi tunafanya kazi kwa pamoja, utakutana na askari wengine katika mikoa mingine.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Ismaili Ussi amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendeleza kutokomeza kabisa uhalifu.
Tunatambua baadhi ya wananchi humu leo hii walikuwa na manunguniko mengi sana, kwa sababu leo hii wanapopata uhalifu wa aina yoyote, kwa kweli kwenda kupeleka kesi zao inakuwa ni masafa ya mbali sana.
Kama kuna mwananchi amemkamata mwizi ambaye amevunja mlango wake ama amechukua ndani ya nyumba yake, kwa kweli inamuia kigumu hata kufika sehemu ya kituo cha polisi cha karibu. Walichukua malalamiko yenu ya kwamba mna changamoto ya upatikanaji wa kituo cha polisi. Leo hii wameshakuleteeni na ni kituo ambacho huduma zote zinapatikana katika eneo hili. Wenzetu hawa wapo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao katika maeneo wanayosimamia.